Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Karibu katika habari za kitaifa kutoka Mwananchi Digital kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri. Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC imetangaza kubadili majina ya majimbo matatu ya uchaguzi bila kubadili idadi kamili ya majimbo nchini. Jimbo la Chilonwa na jimbo la Mtera yaliyoko halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma yamebadilishwa majina. Jimbo la Chilonwa litaitwa jimbo la Chamwino na Mtera litakuwa jimbo la Mvumi. Pia jimbo moja la visiwani Zanzibari, jimbo la Kijito Upele lililokuwa wilaya ya Magharibi B mjini Magharibi limebadilishwa jina na kuwa jimbo la Pangawe. Aidha, majimbo yamebaki kwa 264 kama ilivyokuwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambapo Tanzania bara ina majimbo 214 na Tanzania Zanzibari ina majimbo 50. Katibu wa CCM mkoa wa Mara Shaibu Ngatiche amesema kuwa upo uwezekano wa baadhi ya wagombea ubunge viti maalum kupitia chama hicho mkoa wa Mara majina yao yakakatwa kutokana na kuwepo kwa vitendo ambavyo vinaashiria uvunjifu na utaratibu wa uchaguzi ndani ya chama hicho. Akizungumza kabla ya kuanza kwa upigaji kura za maoni ubunge viti maalum, Ndatiche amesema kuwa zipo taarifa za baadhi ya wagombea kwenda kinyume na kwamba ofisi yake inazo taarifa zote, huku akisema kuwa baada ya uchaguzi wahusika wote wataitwa na uongozi wa chama husika kuhusu tuhuma hizo zikiwemo tuhuma za rushwa. Amesema kuwa zipo taarifa za baadhi ya wajumbe wamepewa maelekezo maalum na wagombea pamoja na wapambe wao juu ya upigaji kura na kwamba taarifa zote ofisi yake inazo, hivyo watu wa aina hiyo watachukuliwa hatua kwa mujibu wa taratibu na kanuni za uchaguzi za CCM. Wajumbe 290 wamejitokeza katika mkutano wa uchaguzi wa wabunge viti maalum mkoa wa Njombe, ambapo wagombea 24 wameingia katika kinyang'anyiro hicho. Mkutano huo umefanyika mjini Makambako, ambapo kwa sasa wagombea wapo katika hatua ya kunadi sera zao. Wagombea 252 wamejitokeza kuwania nafasi ya ubunge viti maalum kuwakilisha wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam kwa makundi mbalimbali ikiwemo walemavu, wafanyakazi, elimu ya juu na mashirika yasiyo ya serikali NGOs. Vijana wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Kinondoni wamemchukulia fomu ya kuomba ridhaa ya kugombea urais mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba. Katibu wa chama hicho wilaya ya Kinondoni Suleiman Masauni amewataka wanachama wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo urais kujitokeza na kuchukua fomu ambazo gharama yake ni shilingi 500,000. Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya vijana wa Ilala Salum Muslim amesema jumuiya ya vijana imefikia uamuzi huo baada ya kutafakari na kuona kiongozi huyo anazo sifa za kugombea nafasi ya urais kutokana na ubobezi katika masuala ya uchumi. Tayari Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeshatangaza tarehe ya kuanza kampeni ambayo ni Agosti 26 na uchaguzi mkuu utafanyika Oktoba 28 mwaka huu. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema jeshi la polisi nchini limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza matukio ya uhalifu ikiwa ni pamoja na kuziba mianya ya uingizaji na usambazaji wa dawa za kulevya, usafirishaji wa binadamu na uhalifu unaovuka mipaka. Simbachawene ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akifunga kikao kazi cha maafisa wakuu wa makao makuu, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kilichofanyika kwa muda wa siku tatu, kikao ambacho kililenga kufanya tathmini ya utendaji kazi wa jeshi hilo. Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amesema kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga imara kuhakikisha vinaimarisha hali ya usalama hususan kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, huku akiwataka wananchi pamoja na wanasiasa kutimiza wajibu wao kwa kutojiingiza kwenye vitendo vya uvunjifu wa amani. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewasimamisha kazi watumishi 6 waliohusika katika usimamizi wa ujenzi wa majengo 7 ya ofisi za taasisi hiyo ambayo Rais John Magufuli alieleza kutoridhishwa na gharama za ujenzi wake. Uamuzi huo umetolewa saa 24 baada ya Rais Magufuli kusema kuwa gharama za ujenzi wa nyumba hizo zilizojengwa katika wilaya 7 hapa nchini ni kubwa ikilinganishwa na nyumba zenyewe. Wanafunzi 36 wa shule ya sekondari ya seminari ya wasichana Mtakatifu Joseph iliyoko Bugando jijini Mwanza wamenusurika kifo baada ya bweni moja lenye vyumba vitatu kuteketea kwa moto. Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Mwanza Ambwene Mwakitobe amesema uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini chanzo cha moto huo ulioteketeza mali zote za wanafunzi zikiwemo madaftari, magodoro pamoja Na nguo. Moto ulioteketeza bweni hilo umefanikiwa kuzimwa na jeshi la zimamoto na uokoaji ambalo linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo. Mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere amekabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi. Na haya ni matukio kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.